Hakuna kinachonitia faraja kama nikihisi kwamba upo pamoja na mimi. Asante sana. Sasa tochi leo iko Horohoro ambapo zaidi ya malori 50 yamezuiliwa kuingia mpakani mwa Kenya katika mpaka wa Horohoro mkoani Tanga, yakiwa yamesheheni bidhaa baada tu ya nchi ya Kenya kuweka utaratibu wa kuwapima madereva wote wanaopita mpakani hapo na majibu kupatikana baada ya siku 3, hali ambayo inapelekea bidhaa zao kuoza. Taarifa ya Gift Kika inasoma kwako na Yahaya Njenge.
Akizungumza na kituo hiki, dereva wa rodi Saleh Hamisi amesema kufuatia utaratibu huo wa kusubiri majibu ndani ya siku 3 kumesababisha hasara kubwa.
Sisi tumebeba vyakula tofauti, kuna viazi, kuna nyanya, kuna bidhaa nyingi. Hizi bidhaa hizi tutalipwa na nani? Maana ishakuwa ni mtihani, tumekubali kwa sababu ni maradhi, lakini vitu hivi sasa nani atakaye tusimamia? Ikawa hakuna jibu mpaka inafikia hatua sasa sisi pale katika kugoma kwetu, kuna afisa mmoja pale ambaye sijui ni mlinzi wa nini, akasema basi rudini kwenu.
Aidha, hofu imetanda zaidi kwa madereva hao baada ya mwenzao mmoja kupimwa, na hapa anasimulia dereva huyu kwa nini amepata mshituko.
Mwenzetu mmoja katika kupimwa kwanza alifanya kutoka damu, hali ile ambayo sisi ilitushtua wakati wanampima hali ile ilitushtua. Alafu tukauliza vizuri, tukaambiwa kwamba vipi mtakapopimwa mkimaliza vipimo vitapelekwa sijui Kilifi sijui Nairobi, vitachukua siku 3. Sasa vikichukua siku 3, sisi tuendelee kusubiri hapa na magari yetu sisi, bidhaa tunaochukua nyingine ni ya kuoza na vitu ambavyo kwamba sisi hatukutaarifiwa, tumeletewa tu ghafla.
Katika ufafanuzi wake, mkuu wa mkoa wa Tanga Martin Shigela ameagiza askari kuweka ulinzi mkali dhidi ya mali na magari ya wafanyabiashara hao.
Tuendelee kuchukua tahadhari kwa sababu wakati mnasubiria majibu kutahitaji kuendelea kulindwa kwa mali zenu na bidhaa ambazo mko nazo hapa, hasa zile ambazo haziwezi kuharibika. Sasa lazima vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kuendelea kuimarisha ulinzi katika maeneo haya ambako watu wanahifadhi bidhaa zao wakati wanasubiria majibu kwa ajili ya usafirishaji na kuhakikisha bidhaa hizo zinaendelea kuwa salama.
Hata hivyo, dai kubwa la wafanyabiashara hao ni utaratibu huo wa kuja kwa kushtukiza.
Asante sana kwa taarifa hiyo, na mimi nasoma maoni ambayo umeniandikia kuhusiana na ile taarifa ya kichanga kichokoto kinaelea majini. Wa kwanza unaitwa Shukuru Khalifa wa Kilosa, Morogoro, unasema wazazi ambao mnahusika na mtoto huyo kwa namna moja ama nyingine, hebu basi muogopeni Mwenyezi Mungu, wenzenu wanatafuta watoto, nyie mnawatupa. Ameuliza swali. Jane Thomas wa Wete Pemba anasema iwe ametupwa ama ametumbukiza baharini kwa bahati mbaya, kama mzazi tumbo limenicheza sana. Wanawake wenzangu mnakwama wapi? Asante sana kwa maoni ya kwako. Huyu hapa ni Fatuma Alkwata, anaendelea pia kukuhakikisha kwamba unakuwa salama viwanjani. Fatuma, niambie.
Ya, ni vile Harris kwamba ni Onzima anahisi kwamba kuna timu ambazo zitanufaika kutokana na ligi kusimama, lakini pia hata kama ligi ikirejea kuna changamoto ambazo zitaonekana wazi moja kwa moja.
Karibu sana.
Asante.